Maumivu kwenye mapenzi ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu.
Lakini sio nikiwa
Wewe kaka Marunde bwana. Sasa wewe huoni, sasa hivi macho hayo hayaoni. Uende kule, si watakutungunyua hayo macho hayatoe kabisa wewe.
Akaniingia kinyume na maumbile.
Je, uko tayari kuishi bila mtoto katika maisha yako?
Pendo, unafanya nini huko mwanamke?
Nakupenda sana. Kila ninapokumbuka tabasamu lako, navutiwa na wewe sana. Tabasamu lako ni kama jua linapozama na kuchomoza. Wewe ni mwanaume wa pekee sana na ni wa tofauti sana. Ninaamini ipo siku utakuwa baba wa watoto wangu na utakuwa mume wangu pia. Na kuahidi nitakufanya uwe mwanaume bora, nitakufanya uwe na furaha kwenye maisha yako. Sitakuumiza kamwe na sitakusaliti kamwe. Ninakupenda sana Zamwamwa, wewe ni wangu daima. Nitakufanya uwe bora, nitakufanya uwe mwanaume wa kitofauti katika wanaume wote duniani. Zamwamwa, wewe moyo wako na wangu utakuwa pamoja. Yamkini unaona kiroho tupo mbali, lakini tupo karibu. Zamwamwa, I love you.
Vipi hapo we Mujo? Baridi kama kawaida, tembezea kwanza. Kama kawaida utawala. Sema nini Mujo? Unajua nini? Nimekutana na mama mtu hapo mtaani hapo. Oya Mujo, kwa hatua uliofikia hii sio nzuri kabisa. Yaani wewe nafikia hatua unaenda kumletea utofauti shemeji wewe. Unaletea utofauti shemeji wewe. Hivi ndio mistari gani ile mwanangu naenda nayo? Yaani nafika hatua shemeji unamchezea kweli. Unamuingilia nyuma maumbile kweli wewe. Hata kama ulipiga ile michicha ile sita, sio kwa hatua hiyo mjomba. Nimekumaindi kinoma. Sasa kwa taarifa yako wewe, shemeji ameshasema ameachana na wewe. Sasa sijui tutaishi vipi. Na unajua kabisa mazingira pale, tukishafika mtaani anatutendia msosi tunaishi. Sasa hatua gani hiyo mwanangu nifika hiyo? 45 hatuko hivyo mboi. Unajua nini? Ulichokifanya mwanangu sio kitu kizuri kabisa kwa shemeji. Yaani nimefika hatua hiyo mwanangu ya kumuingilia nyuma ya maumbile kweli. Mimi mwenyewe sijafurahishwa kabisa na hicho kitendo ulichokifanya. Kwa taarifa yako, shemeji mwenyewe ameniambieje kama vipi mmeshaachana. Yaani hiyo inakuwa mazima kabisa mnaachana. Kwa mambo uliyofanya wewe ya ovyo mwanangu. Mimi mwenyewe sijawahi kufikiriaga kabisa kufanya kitu kama hicho. Unajua kabisa shemeji anatufanyia mambo ya msosi pale, anatutendia kila kitu pale. Wewe mwenyewe unaenda kufanya utofauti ndio nini sasa? Mambo ya kufanya mambo ya upuzi puzi kama ndio nini? Au ile michicha minne ndio ilikuchanganya baada ya kurudi maskani ndio ikaenda kufanya utofauti kama huo? Wewe vipi mwanangu Mujo? Basi kuelewi kabisa. Hebu ifike time tuangalie mambo mengine yanayotufaa au vipi?
Kwa mwanangu, nisikilize.
Poa, vipi?
Ukitaka ujamaa wetu ufe, usela wetu ukate, endelea kumfuatilia shemeji yako. Oa, nisikilize.
Au vipi?
Oa, mimi mwanao na nani ninafanywa vitu ambavyo havieleweki, alafu mwenyewe anakuja anaanza kukuelekeza uchoko, alafu dakika mwisho na kwa dharau kama hivi. Nisikilize. Ukitaka ujamaa wetu ufe, endelea kumfuatilia shemeji yako. Nisikilize vizuri. Unajua mimi mwanao demu yule namhudumia kila kitu, natoa yani najipambania mimi mwenyewe mpaka nalala dolo one time moja, afu mwenyewe unaelewa dakika ya mwisho au vipi? Yule chula anaanza kutoka nje hapa anaanza kuniaibisha mimi, sina kwa sio kweli mwanangu. Wewe mwenyewe unajua chula inapoipendezesha. Afu dakika mwisho mtu atoke zake huko aanze tena kuichezea, sina kwa dharau mwanangu. Mimi nimeona ile dharau.
Kake.
Oh, karibu.
Oh, mambo.
Poa mzima.
Mzima za kwako?
Safi, karibu.
Kakangu samahani, naomba nikuulize. Kuna mkaka mmoja hivi namtafuta. Yaani yeye ni mweupe, ana uchebe, alafu haoni.
Hasa dadangu hapo utakuwa unanichanganya. Vipofu wapo wengi, weupe wapo wengi. Kwa nini usinielekeze direct ili nikajua?
Mimi alinitajia nakumbuka. Alisema Malunde, Malunde.
Oh, Malunde.
Ndio.
Na kwa nini unaulizia? Kuna amani huko ulikotoka?
Na amani, amani ipo.
Naweza nikakuelekeza hapo ukawa ni mtu mbaya.
Hapana, mimi si mtu mbaya.
Na mnafahamiana vipi na huyo Malunde?
Hamna, wewe nielekeze tu kakangu. Na shida naye.
Of course Malunde naweza nikaa namjua. Ila naogopa kukuelekeza, unaweza ukawa ni mtu mbaya.
Kwa hiyo inamaanisha wewe unamjua Malunde.
Yeah.
Basi nielekeze anakaa wapi?
Oh, unaona hii barabara?
Eh.
Unanyosha moja kwa moja. Mkono wa kulia utaona geti jeusi. Unakata kushoto, utakuta nyumba ndogo yenye vyumba viwili vyote vya nje. Hapo ndipo anapokaa Malunde.
Yaani sitaki hata kuamini. Haya basi poa.
Haya, poa. Karibu tena.
Poa poa, sijali.
Haya.
Bye. Haya, asante.
Haya. Aya. Mtoto mzuri kama wewe nimeshindwa kuomba namba nifanye mambo yangu. Ah! Nimefeli. Sema haina shida. Siku nyingine tukikutana namaliza. Ah!
Mdomo wenye hekima hauwezi kuzungumza kila wakati, na hekima ni kukaa kimya. Nyota na mbalamwezi ni ishara ya Mwenyezi Mungu, lakini vyote vinaangaza katika hii dunia kwa wakati tofauti tofauti. Siku zote majivu yana thamani pale ambapo moto unapowaka, lakini Pindi moto ambapo unapozima, majivu hayo hayana thamani tena. Huo ni ukurasa mmoja tu na wala sio historia ya kitabu kizima cha maisha yako. Hivi unajua ni madhara gani ambapo mtu akipata pindi ambapo anapomwingilia mwanamke kinyume na maumbile? Mirija yake ya uzazi, mishipa ya fahamu ya sehemu za siri inaziba. Acha huo mchezo, ni mchezo hatari sana. Kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile ni sawa na kulala na mama yako katika kitanda ndani ya usiku mmoja. My friend, nakutakia siku njema.
Hiki ni nini? Hivyo mwanamke, umekosa nini kwangu? Ni sawa na hali ngumu na maisha magumu, yote mimi nakubali kama unavyosema wewe, lakini nakuzingatia kwa kila kitu. Napambana mchana kutwa na kutafutia wewe, ila sema wewe hauriziki. Leo hii unataka kufanya hiki kitu bila kufikiria, umezamiria kabisa kufanya ubaya. Hapa nimeamini kweli yale maneno walikuwa wanasema wazee wetu, kunguru afugiki. Wewe na kuhesabu kama kunguru, kwa sababu na kuzingatia kila leo nakupa kila kitu. Sawa, najua una maisha magumu kama ulivyosema wewe, lakini napambana, napambana kwa ajili yako. Alafu kwa nini nimefikia hatua hiyo? Ikiwa mimi nakuzingatia kila kitu, usiweze kutaka kunifanyia haya ambayo unataka kuyafanya sasa hivi. Haya, unataka kutoa hiyo mimba, unatoa mimba kabisa na roho yako nyeupe. Tambua kwamba leo hii wapo wamama wengi sana walikuwa kama wewe, walipata mimba vizuri kabisa, wakatoa, lengo kulinda usichana wao, wakidanganya kwamba wataendelea kuwa hivyo, wakasema kwamba kuna muda watakuja kuitwa wamama. Sasa kama wewe hutaki kuitwa mama, mimi nataka kuitwa baba, na usisubutu tena kutoa mimba yangu. Hata mwanzo nilikwambia, basi ona hata mfano kwa mama wengine na wao marafiki zako. Wapo wanaosumbuka, wanaenda kwa waganga, wanaenda mahospitali kusafisha mirija, wanaenda wapi, wanahangaika tu, yani kila sehemu wanahangaika kutafuta mtoto. Leo hii Mungu kakupa bahati, umepata ujauzito wangu, unataka kutoa. Haya, sikia nikwambie, toa mbele yangu ya mimba nipa na Toa. Siwezi dhamiria kufanya ubaya, toa basi. Nikiwa naona ili mimi baba yake na mimi nione kama unamuua mbele yangu mtoto wangu. Siwezi dhamiria ubaya. Toa basi. Nasema toa, kunywa, siwezi dhamiria ubaya, kunywa sasa. Lakini wewe unazingua muda mwingine. Mimi nakupenda sana, alafu nachukua makini. Tambua kwamba huyo ndio mimba yangu ya kwanza na mtoto wangu wa kwanza huyo. Unajua muda mwingine unaboa, alafu na shoga yako ni makini. Mimi simpendi huyo kama njaa. Anazingua. Sana mtoto wangu swali. Kwa kama mimi mimba ndio wa kwanza. Kwa usinifanyie hivi.
Nosobene nosobao nosobako kaya iswe mayo enenizaga kulekea gakale mamihayo gakale gakaliyago gakoyomba nizaga kwikale mayo nale kolomba ndogo wangu ze mwangu.